Bwana, tunamtafuta Morrison bwana. Morrison tunaambiwa simu kila ikiita anapokea mtu anajitambulisha anaitwa Haji. Yuko wapi Morrison? Mna taarifa zozote zake?
Taarifa hiyo ya kusema kwamba anapokea mtu anaitwa Haji amekupa nani?
Hii taarifa amenipa bwana Jemedari Saidi.
Sasa yeye anacho chanzo, kwa hiyo labda ni vizuri mkawasiliana na yeye aweze kuarifu hilo, lakini sisi tunachojua kwamba huyu mtu aliclaim kwamba ana matatizo ya kifamilia na tukaona kwamba aruhusiwe aende, kwa sababu ni utaratibu wa kawaida tu, binadamu anakumbana na mambo mengi.
Ehe, sasa kwa sababu ndio.
Na mlivyomruhusu mwenyekiti ameenda Ghana kweli au hamkufuatilia tena taarifa zake?
Sasa hivi juu yake yeye, sisi tumemwandalia maandalizi yote kwa maana ya ticket na package zake. Sasa itakuwa kama anajidanganya, anajidanganya yeye mwenyewe. Kama anasema ana matatizo ya familia lakini hana, yeye mwenyewe.
Na wewe kama mwenye
Sisi tumetengeneza
Nyinyi lakini mlimshughulikia tiketi.
kila kitu ambacho yeye ni stahiki yake amepata.
Na matatizo haya ya kifamilia alisema yako hapa Tanzania familia yake au Ghana?
Ghana.
Taarifa yetu ya awali tulisema ameruhusiwa kwenda kwao Ghana.
Taarifa haiko hivyo, haijasema mule kwamba anaenda Ghana.
Taarifa mlimtakia tu kila la heri.
Tunayo hapa bwana Mangungu.
Imesemaje?
Taarifa mlioandika wakati ule mlisema na matatizo tu ya kifamilia, haisemi kama ni Ghana au ni Keko Toroli au ni kwake yeye anapoishi wapi, si Sinza huko, haisemi Mangungu.
Sasa ninachoweza kueleza, si umetaka kutoka kwetu sisi, nimekwambia kwamba yeye alisema anataka kwenda kwao. Kama wewe unachukulia kwao ni Sinza, basi itakuwa ameenda Sinza, lakini sisi tunachojua kwamba alihitajia kukatiwa ticket, imeandaliwa na kila kitu.
Sasa kwa nini
Kwa hiyo jambo lolote zaidi ya hapo ni kuwasiliana na yeye mwenyewe ili aweze kuwapa maelezo.
sasa kwa nini ndio
Yeye alikuwa ni mchezaji au mtumishi ambaye ana masharti yake ya kimkataba.
sasa
Kwa hiyo si mtumwa, anao uamuzi wa hakuwa kwenye mfungwa wala hakuwa kwenye utumwa, kusema kwamba labda sasa tufuatilie amekwenda wapi, ameingia wapi, ameenda wapi. Hiyo sio kazi yetu.
Mwenyekiti, ni kweli kwamba mnajaribu kumpigia simu Bernard Morrison hapokei na message pia hajibu?
Hatuna utaratibu wa kuwasiliana na simu katika masuala kama hayo. Sisi wachezaji huwa wana official communication ambazo zinafanyika, na tukiona kwamba yeye mwenyewe ameamua kufanya jambo tofauti na hilo, tunaachana naye aendelee na utaratibu wake,
kwa hiyo nyie mnachojua Morrison yuko Ghana.
na ndo alichoomba.
Kwa sababu taratibu zote zile.
Sasa kama kwao ni Manzese au Buguruni au Mbagala, kwa mujibu wa taarifa yako,
Kwa hiyo au kwao ni mitaa ya Jangwani na Twiga huko au wapi huko, ni yeye mwenyewe.
popote atakapokuwa, kama hapo ndo amepatiki kuwa ni kwao, ni sawa tu.
Aha. Mwenyekiti, sisi tumekuelewa. Sisi watu wazima bwana, tumekuelewa.
Umemaliza kila kitu.
Umemaliza?
Hata mimi sio nusu, mimi mzima, na ninachoweza kusema kuna sinema nyingi tu ambazo zipo na vizuri, acha ziendelee.
Na wewe umeshakutana nazo sinema nyingi sana mwenyekiti, kwa utu uzima huo.
Naamini na wewe umekutana nazo.
Mie nakumbuka kuna mchezaji mmoja aliambiwa anakwenda Brussels, sijui Ubelgiji, sijui wapi, akaibukia wapi. Na mimi nakumbuka bwana.
Na uzuri mwenyekiti, kwa muda ambao amebakisha kwenye klabu yenu, Bernard Morrison anaruhusa kuzungumza na klabu yoyote ile, si ndivyo eh?
Sasa hiyo habari ya kujiunga na klabu nyingine siifahamu. Sisi tunachojua kwamba mkataba wake ukiisha, kama atakuwa au sisi tumekuwa na nia ya kurejea mkataba huo utaendelea, lakini kama kuna watu ambao wanamshawishi aende kwao, ni watu ambao wao wenyewe hawajielewi, kwa sababu wamehangaishana siku zote, alafu wanarudi tena pale pale.
Hao nani tena?
Hao nani tena hao?
Tena watu mtaje watu.
Hao nani tena hao? Wewe mwenyekiti, mwenyekiti acha maneno yako.
Hao nani tena? Hao nani?
Mwenyekiti.